Salamu alaikum. Leo tunaendelea na darasa letu, darasa namba 10, darasa letu la 10. Alhamdulillah. Leo mazungumzo ya leo tunazungumzia kuhusu afya, health, hususan na wale watu wanaovuta sigara na maradhi ya sukari. Kama wewe huvuti sigara, hongera. Sasa kazi yako ilikuwa mtafute rafiki yako, familia, mpenzi wako ambaye anavuta sigara, umwambie vipi unampenda, vipi unataka aishi miaka mirefu, vipi awe na afya nzuri, na vipi utamsaidia kustop kuvuta sigara. Mazungumzo ya leo sasa, nyinyi mnaovuta sigara, tutaendelea na darasa letu. Najua unajua vizuri kama kuvuta sigara ina hatari, lakini nitakukumbusha just in case umesahau. Leo nitakukumbusha. Okay? Kila ukinunua ile paketi ya sigara kuna onyo, kizungu tunasema warning, inakutizama kwenye uso wako, lakini unajifanya haizuru, kesho nitastop bwana, mimi ninaweza, nikitaka kustop nitastop ninavyotaka. Lakini kesho itakuja, utasema kesho tena, na kesho nyingine itakuja, utasema kesho nyingine. Kila ukivuta sigara na wewe una sukari, kumbuka unaongeza usugu dhibiti ya insulin mwilini mwako na inakuathiri mishipa yote ya damu ambayo unahitajia kuweka afya ya uzima. Hiyo ndo kitu muhimu. Na kuna baadhi nyingi za hatari ya uvutaji wa sigara. Jambo la kwanza, ugonjwa wa mafupa au kensa, saratini nadhani inaitwa kwa Kiswahili, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kensa ya mdomo unapata kwa sababu ya sigara, eh? Udhabitifu wa viungo vingine, macho, figo, yote hayo. Kwa hivyo mara nyingi wanaovuta sigara wanataka kuacha, lakini kila siku ndo kama nilivyosema, watasema kesho, ikifika kesho, kesho kutwa, ikishafikisha kesho, kesho kutwa tena. Kama hivyo, ikiwa wewe ndo katika mmoja katika hao, leo insha Allah ukiamka sema leo natia stop, basi nitajita. Sifikirii kama utaweza kusema yule anavuta paketi tatu a stop mara moja. La, sijasema hivyo. Kama unavuta paketi tatu, punguza mbili, halafu tunakuja kidogo kidogo, ikaja paketi moja kidogo kidogo, ile paketi moja tunaanza kuvuta mbili mbili, tatu tatu. Hivi sasa hivi na mgonjwa fulani ambaye kanaambia leo asubuhi alikuwa akinunua sigara 10 kwa siku, mpaka sasa hivi anavuta sigara tatu. Kwa hivyo lengo la leo, ukiwa wewe tayari kuacha sigara, kwanza jiambie, lini mimi nitaacha sigara? Nitaanza Jumatano. Halafu pia fikiria, kwa sababu gani mimi nataka kuacha sigara? Nataka kuwa na afya yangu, nataka watoto wangu tucheze pamoja, sitaki kuwapa watu tabu. Okay? Pia kitu muhimu, usio unajiweka kila kati na wale wanaovuta sigara, wewe unapata ule moshi na wewe utakuwa unatamani. Usikae nao sana, jiepushe nao. Okay? Halafu ukitaka kutamani sigara, fikiria nini utakula. Watu wengine wanatafuna ubani, mimi siwezi kutafuna ubani. Nikitafuna ubani najitafuna ulimi. Kwa hivyo kama kuna kitu kingine unapenda, labda kitu cha pilipili, sijui, tafuta kitu kingine kilikuwa bora kwako. Okay? Au pia watu wengine wanasema wanaeka ile akiba, nikizidiwa pengine nikanaitamani sana, bora na akiba yangu naiweka pahali. Ile akiba hapana kuweka, usiweke ile akiba. Insha Allah mtasikiliza nini nimesema, mtafuata nini nimesema. Tutaonana tena darasa la 11. Insha Allah tutaanza mapishi yetu kidogo kidogo, na pia Mungu akipenda, nendeni katika Mlo Mwema, Mlo Mwema katika Facebook na katika YouTube Asha Faulkner, Asha Faulkner. And please, kama mna masuala yoyote yaleteni, tutajibu pamoja. Asanteni, kwaherini.